Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati mashabiki wa soka nchini wakisubiri kwa hamu kubwa pambano la ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba na wageni wao Al Ahly ya Misri, winga wa zamani wa Msimbazi Shiza Ramadhani Yahya Kichuya ameamua kujilipua na kuipenyezea Simba siri ya Waarabu ili wamalize Jumanne kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kichuya ambaye aliondoka Simba kwenda kuifuata Al Ahly walipofumua vijana wa Msimbazi mabao 5-0 kabla ya kuishilia mikononi mwa Paco Football Club iliyomsajili na kumtoa kwa mkopo Enep, amesema ujanja wa Waarabu ni dakika 45 tu, kama Simba itabaini itashinda game. Winga huyo alivana na Al Ahly Ijumaa iliyopita kwenye mechi ya ligi kuu ya Misri na timu yake ya mkopo NP kulala mabao 2-1. Amesema wapinzani hao wa Simba wanacheza zaidi ya dakika 45 za kwanza. Kama wekundu wa Msimbazi watakomaa ndani ya muda huo itakuwa freshi. Amesema kipindi cha pili Al Ahly ni cha kulinda, hivyo anaitaka Simba ijipange muda ulio sahihi ili kupata ushindi, kwani anaamini nafasi hiyo wanayo. Kiu yake ni kuona chama lake la zamani likipata ushindi nyumbani kwa mara ya pili baada ya kuibuka na Jay Sour kwa mabao 3-0. Simba ina nafasi kubwa ya kuwafunga Al Ahly. Tofauti ni namna atakavyofikiri, kikubwa ni kupambana nao kipindi cha kwanza, ambao wao ndio wazuri zaidi wanaokuwa na malengo maalum, ndicho walichokifanya waliotufunga mabao 5-0. Jambo lingine, wana dhamira ya pamoja, kila mchezaji huwajibika 100% kwa nafasi yake, umakini mwingi ndani ya dakika hizo. Jambo pekee naloliona Simba wapambane na kuwachosha kipindi cha kwanza, huku wakiwa wanatafuta upenyo wa kuweza kufunga mabao. Simba kipindi cha pili watatakiwa kutumia nguvu ya ziada, kwani Al Ahly watakuwa wamepunguza kasi na plani yao ya kwanza itakuwa imefeli. Inawezekana wajipange vizuri, wachezaji waongeze morali. Amesema kuhusu maisha yake Misri Kichuya, hali ya hewa ya baridi inamfanya pambane ili aendane na hali hiyo isimfanye ashindwe kucheza. Huku kunawaka jua, lakini baridi lake usiombe, akili yangu haijakubali kushindwa. Ameamua kukubaliana na hali hiyo na hali halisi ya hewa ambayo inaendelea pale Misri, na amesema haimsumbui na angali anapambana nayo. Moja kati ya vitu ambavyo wengi walikuwa wakivizungumzia ni kuhusiana na hali ya hewa ya Misri na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Inaweza ikasababisha wachezaji hao wakakosa pumzi kunako mchezo huo kutokana na joto kali ambalo watakutana nalo katika mchezo huo na ile kimbiza kimbiza. Kwa hiyo inatakiwa mchezo wa mpera mpera ambao watakimbizwa nao kuweza kukabwa kwa nguvu na kuweza kuhakikisha kwamba Simba wanabakisha ushindi na pointi tatu nyumbani, kuhakikisha kwamba tunalinda dimba letu la taifa jijini Dar es Salaam. Tusubiri kesho ni kesho, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly kutokea Misri pale katika jiji la Alexandria, uwanja wa El Bog ambako wenyewe aliweza kutufunga magoli 5-0. Kwa nini sisi tushindwe katika uwanja wa Mchina jijini Dar es Salaam, uwanja wetu wa taifa kabisa, ambako hapo ndo machinjio ambayo tumehakikisha kwamba Misri hatoki, Al Ahly hatoki, yote kwa yote tayari iko nchini na tayari ameshakwisha kuanza kujiandaa na kuweza kujiweka sawa katika mazingira yake sahihi. Simba naye yuko katika malindo huku akiwa hatoi maneno mengi zaidi, akiwa anasubiri siku ya Jumanne kuweza kuonesha Tanzania kile ambacho wanacho ndani yao. Tusubiri kuona dakika 90 ndizo zitakazoamua Al Ahly dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba akiwa wenyeji wa mchezo huu baada ya kuweza kutoka Misri na kuweza kuchabangwa magoli 5-0. Subscribe channel yetu ya Dream Online TV, hakikisha unabonyeza alama kengele ambayo itakusababisha uweze kupokea taarifa zote ambazo zimejiri ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Asante na wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali.